Sawa, tumekuelewa. Umezungumza sana lakini walau hata upumzike kidogo.
Kwani nimekuja kukaa mimi hapa? Nimekuja kufuata kodi yangu. Nahitaji pesa yangu. Kila nikija milango mmefunga. Kila nikija milango mmefunga. He? Nataka hela yangu.
Mama, tumekuelewa. Tunaomba utupe wiki hii moja tu. Hela yako tutakuja kukupa mamangu.
Sitoi wiki moja. Nawapa masaa tu. Nahitaji pesa yangu. Nahitaji pesa yangu.
Mama, tuone hata huruma. Kiukweli sasa hivi hali imekuwa ngumu sana. Utafutaji wa pesa umekuwa mgumu. Wala wiki moja hiyo tunaweza tukapata hiyo pesa na tukakuletea.
Hii nyumba babani hamjanisaidia tofali, hamjanisaidia mchanga, hamjanisaidia kiwanja. Mmenielewa vizuri? Nahitaji pesa yangu na siwezi kutoa wiki moja, nawapa masaa tu.
Basi mpenzi wangu, basi. Basi wasikuchoshe hao. Unajua itakiwa uchoke. Afu nyinyi mabinti mmepewa muda wote, kwani msitoe pesa? Eti mpenzi wangu, umewapa muda gani hao?
Nimewapa masaa tu.
Sasa nisikilizeni. Iko hivi, tunawapa wiki moja. Sawa? Mpenzi wangu, naomba tuwapeleke nyumba.
Nisikilizeni, nikirudi tena hapa, toa takataka zote nje, msiniletee kunguni kwenye nyumba yangu. Mmenielewa nyinyi? Nipo na Mahabuba na mna bahati, kipenzi changu baba mwenye nyumba ndo amezungumza, la sivyo wote mngetoka muda huu. Tuondoke.
Shoga yangu. Hivi yule si ni kijana mdogo yule? Ina maana kaamua kuingia katika kitanzi cha yule mama na ile midevu. Ina maana yule mama anampa rutuba, si ndio eh? Ila shoga yangu mimi nimepata wazo. Nahitaji nimvute aingie katika kitanzi changu. Ili shoga yangu hapa ndani tuishi bure. Ikiwezekana tusilipe kodi na ikiwezekana hii nyumba tuachie sisi kabisa.
Shoga yangu, utaweza kweli? Maana yule kijana kashaingia kwenye kitanzi cha huba cha yule mama.
Shoga yangu, wewe nadhani bado unijui. Mimi nikiamua langu, nikimvuta katika 18, akija katika kitanzi changu mimi hawezi kutoka abadani. Yaani mimi sinaga show mbovu, nikimweka hapa habanduki. Yaani natega ndoano taratibu, akijaa kaisha. Yaani niamini mimi, sinaga show mbovu mjini hapa. Wewe mwenyewe unanikubali? Sijawahi kufeli katika maisha yangu. Si umenielewa? Na alivyo mweusi vile, napenda. Yeye napenda mvulana fulani hivi au mweusi na zile ndevu jamani kanikosha mimi. Jamani. Nikishaanza kumpa huba langu, akija katika kitanzi changu cha huba, kaisha mbona? Sinaga shombovu mjini. Yaani ni aina tu ya kumpetipeti. Kumweka hapa akaja dakika 90. Achomoki.
Ndiyo. Hapana ndugu yangu, utanisaidia. Yaani mimi naomba 700,000 tu. Ah, sikia nikwambia, hiyo 700,000 ukinipa ndani ya hii wiki, wiki ijayo nakupatia. Haki ya Mungu rafiki yangu, yaani mimi nakwambia nina shida na nikaba hapa. Unajua kunikaba hapa? Unaona, kwa sababu ukinipa hiyo 700,000 ndani ya hii wiki, ikasema kile wiki ijayo nakuwa shakumalizia. Ah, ukifaa vile utanisaidia, utanisaidia kabisa. Wala usijali, hiyo 700,000 nakupatia tena hata wewe 50 hivyo ndugu yangu ya nauli, usijali. Haya, mambo yenyewe ndo haya, ndo maisha ndugu yangu. Haya basi nitakupigia, ila unifanyizie nguvu nipate hiyo hela. Unajua tena. Ah, nitakupigia.
Mke wangu, hivi wewe humu ndani kila siku mikopo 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 mikopo, wewe hauchoki? Maana yake sasa Yaani imekuwa hakuna neno la kuongea humu ndani zaidi ya mikopo, si ndio? Mke wangu badilika. Ipo siku hii mikopo itakuja kutuletea madhara humu ndani. Tutakuja kuchukuliwa hata sisi wenyewe tukawekwe bondi ili mradi kwa ajili mikopo iweze kurudishwa. Achana na pesa za watu.
Oh, hivi nikuulize kitu. Kuna siku humu ndani ushasema mke wangu leo sitakula? Nimechoka na kula, kila siku nikule, kila siku nikule. Kuna siku. Kwa nini hujaamka unasema Anelka wangu leo mama yangu mimi sikuli, nimechoka na kula, leo napumzika. Ukasema masuala ya mikopo kama ni mabaya. Kwa nini haujasema masuala ya kula? Ha? Hivi nikuulize, unajitoa fahamu? Hivi unajua hiyo mikopo ndio inatulisha mwi nyumba, inatuweka mwi nyumba, tunalipa kodi. Haya, ile yenyewe ya nyumba imeshaisha, una hela kumpatia mwenye nyumba? Na unasahau kama hiyo hiyo mikopo ndio inakufanya wewe kibonge ulikuwa mbao mbao hapa. Tulikuwa tunahangaika. Yaani mimi nachukua mikopo kule naleta ndani, wewe unanenepa, afu mimi napunguka kwa ajili ya kudaia. Afu leo ulipiga kelele eti mambo ya mikopo. Una ngapi hapa kwa mfuko mwako? Una 100 wewe? Ah? Una 100 hata kununua umeme unayo la kuuliza? Je, utanilalamikia mikopo mikopo? Ama kweli kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Kama unaniona mimi niko mke wa mikopo, amua kuwa na mimi ama niondoke niende na mikopo yangu, kwa sababu sioni faida yako jamani, sioni. Sioni faida ya mume jamani, sioni faida ya mume nini? Nisini kuhudumia mke wake, lakini mimi ndo nakuhudumia, na maana mimi ndo mume. Au niondoke? Wewe mimi sicheke, nakwambia niondoke. Tuone jinsi utaishi hapa mjini ndugu yangu, nakwambia.
Mke wangu wewe. Sasa mke wangu wewe, hizo hasira zote za nini? Yaani hapa nilikuwa niko kwenye kautani kidogo nione kwamba mke wangu angalau nilikuwa nakutania tu mke wangu. So tena umewaza mambo ya kuondoka mke wangu.
Afu matani hivi mimi sipendi. Chui, sitaki kuniingilia kwenye mambo yangu.
Mke wangu.
Vitu vingine kama unajiona wewe mwanaume hauwezi kuvimiliki, uniachie mimi mwanamke, na unaponiachia mimi mwanamke niache huru kabisa, sio mambo naongea na simu na kwa nyuma yangu kama mkia. Eti sema wewe ulikuwa unanitania, wewe na mimi tuko watani.
Nisamee.
Ah, nifungulie mimi mlango, nafunga mlango kama unalipa kodi hapa.
Nisamee mke wangu.
Hebu nifungulie mimi mlango, na mwenye nyumba anakuja kudai hapa, utoe hela. Hiyo mikopo mishende kukopa tena. Utoe hela tu, mimi nakwambia utalipa hii nyumba. Mimi sikulipia nyumba tena. Nachoka. Sikulipia nyumba.
Mke wangu sasa.
Ndio kama hivyo leo sasa hivi ni usiku sana kiukweli. Mambo ni shoga yangu. Fanya kama naumwa. Nipepe.
Jamani, Baba amekuja. Ana ugonjwa kudondoka.
Mpige pige.
Uwaga na ugonjwa kudondoka.
Shika, shika, shika.
Mama, samahani sana kwa kukusumbua ndani ya usiku huu, kwa sababu ulikuwa umepumzika, nimekuamsha. Naomba unisamehe. Ujio wangu mama hapa juu ya kumuuliza mke wangu Naila, kwa sababu ametoka hajaniaga nenda wapi. Nimejaribu kumsubiri mpaka muda huu, bado hajarejea nyumbani. Na isitoshe funguo ameondoka nazo yeye. Nimeshindwa kuingia ndani kupumzika.
Usiku huu atakuwa wapi? Ni kweli mwanangu hayupo nyumbani?
Mbona nilikuwa nakupigia upatikani? Ah, simu ilizima chaji. Ehe, nielekeze. Bado upo hapo au ushaondoka? Aha, basi sawa, nakuja sasa hivi. Haya.
Mama hayupo nyumbani. Hata mwenyewe nimeshindwa kuingia ndani kupumzika, maana funguo ameondoka nazo yeye.
Hebu tuondoke. Twende huko kwako nikahakikisha kama mwanangu hayupo.
Jamani, mimi naomba nikuache na mgonjwa wako mara moja. Kuna sehemu nawahi sasa hivi.
Asante.
Haya.
Asante dadangu, nashukuru.
Sawa. Basi akiwa sawa utaniambia.
Haya, sawa, haina shida.
Haya.
Hebu amka.
Hatari. Ila kubebwa la eh? Yaani nakwambia na ile minyama tunapita tunatikisika namna hii.
Shoga yangu, hongera sana. Yaani una akili. Katika siku ambayo umenifurahisha, leo umenifurahisha tena sana.
We. Kwanza mimi nilikwambia. Yaani mimi nikaamua kuseti mipango yangu inakaga hivi. Yaani wewe sijui umechelewa wapi. Kwanza nikashangaa pap tumemuona nikasema ehe leo tumeisha. Nikapiga hesabu zangu za haraka haraka nikasema hapa bila kutumia hii njia nilotumia leo ningeumbuka. Yaani leo ningeumbuka mimi jamani, babla sura yangu ningeweka wapi?
Hongera kwa hilo. Ah, saluti mwanangu.
Mimi nikikwambia hapa mtaani nakubalika, wewe mwenyewe unanikatalia. Umeamini?
Oya, hey. Nakupa pongezi rafiki yangu kwa hiki ulichokifanya. Ah, wewe ni too much.
Yaani kwanza akili ikanijia pale ghafla. Nimemwona hivi nikasema ah, leo nimeisha. Lakini nikafikiria mara pap nikapata wazo. Da. Ila sema wakati mwingine. Bwana nini? Mambo ya kutishana tu.
Kumbe unaogopa kukopa tu, kulipa.
Mamangu, tangia alivyoondoka muda ule mpaka sasa bado hajarudi. Na isitoshe ndio alifunga mlango, alafu funguo kaondoka nayo.
Mpaka sasa hivi mtoto hajarudi.
Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Ifikapo mahali kuna mengi yanatokea, maumivu moyoni, si rahisi kupotea. Kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba, kitanzi, kitanzi, kitanzi cha huba. Oh.